Yo, what's up my people, this is Rick Media. Leo tuko ndani ya SamakiSamaki. Kilichotuleta hapa ni Jones Weekend Birthday Bash ambayo inafanyika hapa ndani ya SamakiSamaki. Moja kati ya watu ambao wamekuwa invited hapa ni brother Mwarabu Fighter. Bro, ni aje?
Poa, inakuaje mzee?
Fresh, uko poa kabisa.
Niko poa kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mzee baba umewaka sana, umewaka sana. Nani ambaye amehusika hapa?
Wife ndo huwa ananipangilia mavazi, kwa hiyo lazima ni wake tu, kutokana ni maisha. Kwa hiyo hamna maisha mapya zaidi ya wewe mwenyewe tu kujifurahisha wewe nafsi yako pamoja na familia yako. Mimi naona kitu kama hicho tu.
Kwa hiyo wewe unaonaga designer wa nje maybe ambaye anakupangia kwamba leo vaa hivi, kesho vaa hivi.
Mke wangu ndo huwa akiamka na asubuhi kabla sijatoka anajua kabisa navaa nguo gani. Kwa hiyo iko hivyo yani.
How do you feel leo kuwa invited hapa?
Eh?
Unajisikiaje kualikwa sehemu kama hii hapa?
Nashukuru Mwenyezi Mungu kuweza kufika hapa, lakini tambua sikualikwa. Hapa mimi nimekuja kazini, sijaja kwenye mwaliko kwa sababu mimi sio mtu wa starehe kama watu wanavyofikiria. Mimi ni mtu kazi. Ukiniona sehemu kama hii nipo kazini. Nimekuja na vijana wangu, nimewaleta wako ndani huko wanafanya kazi.
Kwanza hongera sana kwa kampuni yako mpya ambayo umeanzisha by the way. Mapokezi yanakuwaje kwa wadau ambao wateja wako tuseme, mapokezi yanakuwaje kwa customer? Mambo yana flow vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kukicha napigwa simu nyingi sana za kazi. Hivyo unavyoona yani. Nimekafanya kazi juzi, nimefanya kazi jana, nimefanya kazi leo. Na Jumamosi nina kazi nyingine ya harusi ambayo matajiri wamenipigia, lakini hiyo kazi yenyewe wameniambia kabisa utaleta vijana wawili lakini na wewe utakuwa watatu kwenye kazi na wewe uwepo. Nikasema da, kwa upande wangu sasa tunalipana vipi? Tukakaa tukaelewana, nikawapa rate zangu tukakubaliana basi. Kwa hiyo Jumamosi nitakuwa kwenye kazi moja kubwa sana ya harusi fulani ya matajiri fulani wamenialika huko, nitafanya nao kazi. Kwa hiyo bado napiga kazi. Mimi ni vile vile bado tambua mimi mwenyewe bado ni bidhaa. Mtu ataponihitaji mimi nafanya naye kazi, mtu aina yote. Hata wewe mwenyewe siku ukiamua tu bwana Mwarabu, bwana na mtonyo wangu hapa kaa nyuma yangu, tunafanya kazi. Yani iko kazi. Iko hivyo yani.
Kwa leo hapa uko Mwarabu kama wa Wasafi au Mwarabu kama kampuni yako wewe mwenyewe?
Nimekuja kazini. Sijaja kwenye starehe au sijaja kuangalia
Sawa, tunajua upo kazini, lakini hii event pia Wasafi wanahusika kwa namna moja ama nyingine, si ndio? Sasa wewe umekuja Mwarabu wa kampuni yako binafsi.
nimekuja nimeleta vijana wangu wa kampuni yangu. Kwa hiyo nipo kazini. Yaani sijaja kwenye starehe. Maana kwamba kuja kwenye starehe unapoongelea huwa Mwarabu kama Wasafi, no. Sijaja kwenye starehe, nimekuja kazini. Yaani nipo kikazi. Hivyo.
Kwa hiyo sasa Wasafi wao, hii ni deal nyingine kwamba wewe Mwarabu sio ile tena ya Wasafi as a mfanyakazi wa Wasafi. Sinamaanisha hivyo?
Ya, ndio maana nimekuambia nimekuja kazini, nimeleta vijana wangu tufanye kazi. Sijaja kusema labda nimekuja labda kwa ajili ya WCB. Yaani WCB ni timu ambayo ni timu yangu nafanya nao kazi. Lakini tambua kabisa mimi mwenyewe vile vile nina watu wangu nafanya nao kazi. Kwa hiyo nimeleta watu wangu kufanya kazi. Kwa hiyo nipo kazini. Yaani ndio hivyo ninavyokuelekeza.
Flow ya pesa sasa hivi iko vipi ukilinganisha na ulivyokuwa mara kwanza active zaidi ya Wasafi ukiwa kama bodyguard wa Diamond Platnumz na sasa hivi una kampuni yako? Flow ya pesa iko wapi? Iko vipi kwa upande wako?
Kwani kile ukinitazama mara mimi umeona kuna unyonge na uonyesha hapa. Umekuja tu sana, tambua kabisa maisha yanaendelea.
Hamna wenyewe.
Yaani hamna kipya kwenye maisha. Ni wewe mwenyewe tu jinsi gani unaweza kujiweka na unaweza kutafuta hela kwamba kwa hiyo ni hivyo. Sana sana tu kuwashukuru wale watu wanakusupport kwa namna moja ama nyingine ili mradi maisha yaendelee. Kwa hiyo ni hicho tu, vibaya kuiba, lakini kama utaamua kutafuta riziki kwa kujitoa, hamna kitu kinachoshindikana kwenye maisha. Yaani iko hivyo.
Toka uwe bodyguard wa Diamond Platnumz, tukio gani ambalo hutolisahau?
Matukio ni mengi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kaweza kunisalimisha mpaka hivi nilipofikia. Yaani hivyo, lakini matukio ni mengi na wanaweza waka
Hapo haina noma brother.
pamoja sana.